Wakati wa kufa, wakati wa kuondoka ukifika, haijalishi cheo chako ni cheo gani, haijalishi elimu yako ni elimu gani, haijalishi una umaarufu kiasi gani, haijalishi wewe ni mbabe kiasi gani, hakuna mtu mbabe kwenye kifo. Tambua hilo jambo, hakuna mtu mbabe kwenye kifo. Ukiwa na mali ndio utakuwa na ubabe kwa watu waovu, mamalaya, watu waovu, malaya na makahaba, au utakuwa nao na ubabe, lakini hautakuwa na ubabe juu ya kifo. Pesa zako hazitafanya uwe na ubabe juu ya kifo. Kifo kikifika kukuondoa, utaondoka tu. Kifo kikifika wakati wa kukuondoa, utaondoka tu. Haijalishi cheo chako ni nani, haijalishi una umaarufu gani, haijalishi wewe ni nani, lakini muda ukifika wa kuondoka duniani utaondoka tu. Mtu wa Mungu, ishi maisha haki ya kumcha Mungu. Mheshimu Mungu katika siku za uhai wako. Ni kweli una kiburi kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mali, lakini hizo mali mpendwa, si sababu ya wewe kuishi milele, si sababu ya wewe kuwa salama. Ndio maana kuta ajali ikitokea, hata kama na fedha, hata kama na cheo, ajali kisha tokea, kufa utakufa tu. Mafuriko yakitokea, hata kama una pesa, hata kama na cheo, hata kama wewe ni polisi, kufa utakufa tu. Kufa utakufa tu. Kufa utakufa tu. Haijalishi cheo chako, haijalishi kiwango cha mali unazomiliki, kufa utakufa tu. Usalama wako hautabebwa na fedha, hautabebwa na elimu, hautabebwa na mali. Usalama wa maisha yako utabebwa na Mungu aliyekupa pumzi ya uhai. Mungu akitaka bonyeze pumzi yake, anyang'anye pumzi yake, ni dakika moja tu unaondoka duniani. Ni dakika moja tu utaondoka duniani. Mpendwa wa Mungu, mtu wa Mungu, mahala popote unaponisikiliza, maisha yako hayatajengwa na usalama unaotokana na mali au fedha unazomiliki. Hautabebwa, yani usalama wako hautalindwa na mali au kiwango cha fedha unazomiliki. Ukisoma pale chini katika Luka ya sura ya 12 pale chini mistari ya 14, 15 kushuka pale chini, anasema shamba la tajiri moja, tajiri moja alivuna sana mwaka huo, alivuna sana, alikusanya mazao mengi katika mashamba hata pasiwepo mahali pa kuhifadhi chakula. Akawaza, nitafanyaje sasa? Mbona mashamba yangu yamevuna, yamezaa sana? Akafikiria moyoni mwake kwamba atavunja maghala yangu yote, mastoo yote, magodauni yote, nitajenga magodauni makubwa ili nitunze chakula changu. Na hivyo akafanya hivyo, akavunja, akaweka vile vitu. Lakini usiku wakati akiwa anatafakari yale kwamba atavunja magodauni yote na kujenga magodauni makubwa ili niweke vyakula vyangu humo, usiku sauti kamwambia, Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo uhai wako wanautaka. Usiku wa leo uhai wako wanautaka. Ona sasa mali ulizojikusanyia zina thamani gani? Mali ulizokusanya zina thamani gani? Hivyo mtu wa Mungu, ninakukumbusha tu kwamba katika kutafuta vitu vingi, katika kumiliki vitu vingi, katika kuwa na uwezo wowote unaokuwa nao, kumbuka jambo moja, uhai wako, usalama wako hautatokana na pesa. Hivyo usilete kiburi kwa Mungu, usilete jeuri kwa Mungu, usilete dharau kwa Mungu, usikebei Mungu, usiwakebei watu wa Mungu, usilete dharau kwa watumishi wa Mungu kwa kudhani kwamba mali zako na fedha zako zitasababisha uwe salama. Mungu aliyetupa pumzi, Mungu anayetuangazia jua hili ambalo asubuhi linachomoza na jioni kama hivi jua linaenda kuzama. Mungu anayetuangazia mwangaza wa jua lake usiku kucha, yeye ndiye anayetupa pumzi hii. Mioyo yetu inadunda automatically kwa sababu kuna uwezo fulani wa Mungu, kuna uwezo fulani wa Mungu unaokuwepo ndani ya pumzi yako, ndani ya moyo wako, ndani ya mwili wako, ili moyo unajiendesha. Kuna uwezo fulani wa Mungu, Mungu anayetupa mwangaza daima, yeye ndiye sababu ya uhai wetu, yeye ndiye sababu ya uhai wako. Hivyo mkumbuke Mungu ukiwa bado unazo nguvu, ukiwa bado uko salama. Usimkebei Mungu, usimdharau Mungu, usimtukane Mungu kwa sababu ya jeuri ya vifedha, jeuri ya cheo, jeuri ya mali, jeuri ya jina lako ni kubwa. Hapana, mtu wa Mungu, sisi mbele za Mungu ni kama majani tu, ni kama miti tu. Hii miti unaiona sasa hivi imependeza hivi ni kifuku, lakini jua likifika, jua la mwezi wa sita, jua la mwezi wa saba, wa nane, pale jua limekolea, majani yote hupukutika na kubaki tu miiba, majani yote. Hii kijani chote tunachoona kinapendeza, kijani chote kinachopendeza kinaondoka. Ndo kama sisi wanadamu, uhai wetu ni jeuri zetu tunakuwa nazo tu kwa kitambo kidogo, lakini wakati wowote ukifika tunakongoloka. Kila unapoishi unapunguza umri wa kuishi duniani, siku za kuishi duniani zinapungua. Weka heshima kwa Mungu aliyekupa uzima, weka heshima kwa Mungu aliyekupa uzima, kwa sababu sana dakika yote unaondoka. Mtu wa Mungu, mheshimu Mungu, mheshimu Mungu. Mtu Sikiliza, mheshimu Mungu, jali wokovu, jali wokovu, usimdharau Mungu katika uzima ulionao. Usimdharau Mungu, usimdharau Mungu, usimdharau Mungu. Babangu anasema kwa Mungu ni mtakuja, kwa Mungu ni mtakuja, kwenye wokovu ni mtakuja. Utaleta jeuri kwa sababu ya uzima, lakini wakati na saa inafika ambapo utautaka wokovu na hautapata nafasi, kwa sababu ulishamwona Mungu ni kitu fulani cha ziada katika maisha yako. Pesa na mali na utajiri na elimu na cheo ukaona ndo kila kitu, lakini Mungu ukamweka wa ziada. Ipo siku utautafuta wokovu, ipo siku utamtafuta Mungu. Mungu ni mtakuja. Leta jeuri unavyoweza, lakini kwa Mungu ni mtakuja. Utakapopata madhila fulani magumu katika maisha yako, madaktari wote watashindwa kupata majibu, ndugu zako hospitali, vyeo vyako, pesa zako zitashindwa kuleta majibu. Utamtaka Mungu, utaenda kwa Mungu. Mungu ni mtakuja, Mungu ni mtakuja. Leo unaleta jeuri, lakini jua jambo moja, kwa Mungu ni mtakuja, kwa Mungu ni mtakuja. Jali wokovu mpendwa, ukiwa bado uko hai. Siku yaje ya mateso na vilio. Mungu unayemdharau leo na kumkataa na kumwona kitu cha ziada, naye wakati wa mateso yako atakuona wewe ni kitu fulani cha ziada fulani ambacho hakina maana. Mungu akusaidie sana sana kugeuka na kuheshimu wokovu. Thamani yako haitokani na nini unamiliki. Ubinadamu wako, uhai wako, kuishi kwako, uzima wako hautokani na pesa ngapi unamiliki. Unatokana na Mungu anayekupa pumzi na uwezo fulani wa kuendelea kuwa hai. Moyo wako unadunda automatically, ni kama mashine fulani, lakini haina petroli, hauna umeme, lakini moyo wako unajiendesha wenyewe. Ni kwa namna ya ajabu sana. Jua ni Mungu anaye control moyo wako, ni Mungu anaye control maisha yako, ana control pumzi yako. Ukiwa hai, umelala, Mungu anaendelea kukulinda, moyo wako unaendelea kudunda haupumziki, kwa sababu yupo Mungu anayetuongoza na kutupa uzima. Hivyo usilete jeuri kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya mali ulizonazo, kwa maana Biblia inasema katika Luka 12:15, uzima wako, uzima wa mtu hautokani na wingi wa mali alizo nazo. Neema Kristo iwe pamoja nawe.